Bila shaka haujambo popote pale ambapo unatutazama. Karibu sana kwenye interview hii. Nazungumza na mtoto bado kwa sababu ana umri wa miaka 10, anaitwa Dinamite. Ni kama umepita Instagram au kama wewe ni mtazamaji mzuri sana wa YouTube, bila shaka umekutana na video ya ngoma yake ambayo inaitwa Tamaduni. Anaimba na makazi yake ni Italia. So nimemuona na nikaona ni vyema kwa sababu ana kitu fulani special, ni vyema watu wakamfahamu zaidi, na ndio maana nimemwalika hapa. Mambo, karibu, marhaba, mzima wewe?
Poa, shikamo. Mzima.
Aha. Nimefurahi sana. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante.
Unakiwakilisha vizuri sana Kiswahili ukiwa Italia, au sio? Nimepatia kwamba una miaka 10 eh?
Ndiyo.
Wow. Na upo Tanzania kwa tangu uje, una muda gani tangu uje kipindi hiki hapa?
Ninakaa miezi tuseme ya likizo, miezi mitatu miwili.
Okay.
Nikimaliza kule shule nakuja huku kwa likizo.
Oh. Okay. Kiswahili chako ni kizuri na hakijapotea, na zaidi unapokuwa unaimba ni kama vile unaishi huko huko tu Tanzania wakati maisha yako yapo Italia. Ukiwa huko unaongea sana Kiswahili eh?
Ndiyo, naongea Kiswahili na mama yangu.
Na nani? Aha. Kwa hiyo mnaishi huko na mama?
Ndiyo, na baba pia.
Aha. Baba ndio Mwitalia.
Ndiyo, baba Muitaliano na mama ni Mtanzania.
Baba yako anajua Kiswahili pia?
Ndiyo, baba yangu anajua Kiswahili.
Kwa hiyo aliwahi kuishi huku, sio?
Ndiyo.
Au mama kamfundishia huko huko?
Hapana, tunakuja wote huku, tunakuja kutembelea Tanzania. Tunakaa kwa muda ambao mimi nafanya likizo.
Aha. Wow. Kwa hiyo ni lugha ngapi ambazo unazungumza?
Nazungumza Kiitaliano, Kiingereza kidogo na Kiswahili.
Aha. Katika hizo lugha mbili, kati ya Kiitaliano na Kiswahili, kipi unazungumza vizuri zaidi?
Mi nazungumza zote mbili vizuri, lakini nataka ni Kiitaliano nakizungumza vizuri na natamani pia Kiswahili nikizungumze vizuri.
Lakini unakizungumza vizuri. Hongera.
Asante.
So nilikuwa naangalia video zako za nyuma, nimeona umeanza muziki kurekodi ukiwa mdogo sana. Ulikuwa na umri gani unakumbuka?
Nilikuwa na miaka 8.
Miaka 8. Lakini kuimba unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi ile kupenda muziki?
Nimeanza kuwa na miaka, nilikuwa napenda mziki tokea miaka 3. Nilikuwa napenda sana kucheza, kusikiliza miziki. Sasa baadaye miaka inavyozidi kuenda, nikazidi kupenda mziki. Yaani mama yangu alikuwa ananinunulia CD, kwa hiyo mimi nilikuwa nasikiliza mziki mpaka yani kuimba kitu cha kupenda kuimba ikajea. Kwa hiyo mama yangu, baba yangu akanipeleka studio na nikarekodi.
Aha. Na wakati mdogo kabisa ni wanamuziki gani ambao ulikuwa unapenda kuwasikiliza, au hata sasa hivi unapenda kuwasikiliza wanamuziki gani kwa majina, kwa mfano?
Mimi napenda kuwasikiliza wanamuziki wote kwa sababu napenda kusikiliza muziki mbalimbali. Pia napenda kusikiliza tuseme wanamuziki wote.
Wanamuziki wote. Na ni mwanamuziki gani ambaye alikuvutia kufanya muziki?
Mimi nampenda sana Diamond na Ben Pol.
Diamond na Ben Pol. Kwa nini Diamond na Ben Pol?
Nampenda Diamond kwa sababu tangia mdogo napenda sana miziki yake. Na nampenda Ben Pol kwa sababu napenda miziki yake na ananisupport sana na ana upendo.
Oh, Ben Pol nakumbuka pia nimekufahamu kupitia kwa posti yake yeye nadhani Ben Pol. Kwa hiyo amekusupport muda mrefu Ben Pol.
Amenisapoti, ndiyo ananisapoti tangia nimeanza kuweka utamaduni, nyimbo yangu mpya ya utamaduni.
Oh. Okay. Hebu tufafanulie nyimbo zako tangia mwanzo, na nyimbo zako nyingi zinazungumzia sana Tanzania. Uko proud, unajivunia sana na nchi yako ya Tanzania. Una nyimbo ngapi sasa hivi tangu mpaka tamaduni hii, kama unazikumbuka vizuri?
Ya kwanza ilikuwa ya Tanzania, baadaye nina ya mazingira, One Love, utalii na ya tamaduni.
Aha, okay. Wow.
Nani ambaye anaandika nyimbo zako? Kwa sababu nyimbo zako ni nzuri, lakini pia uandishi ni wa kikubwa ukilinganisha na umri wako. Unaandika mwenyewe kweli au kuna mtu anakusaidia?
Hapana, mimi natoa idea na alafu tunashirikiana wote studio kutunga nyimbo.
Okay. Na style yako ya muziki unaita Bongo Flava, sio? Au unahitaji kuna aina ya muziki wenyewe unaofanya? Ni Bongo Flava, eh?
Sijui.
Yeah. As long as ni unaimba Kiswahili na midundo yetu na unatumia maproducer ambao wanafanya Bongo Flava. Naona una record sana na Maximizer.
Ndio.
Kwenye nyimbo zako nyingi za nyuma nimesikia Maximizer akiwa anafanya production. Wow. Ukiwa huko Italia unapata nafasi pia ya kutumbuiza shuleni au sehemu zingine nyimbo zako?
Mimi nasoma, yani nikiwa Italy na concentrate zaidi kusoma ili nikija huku Tanzania ndo na rekodi nyimbo.
Oh. Oh. Kwa hiyo kwa mfano ukirudi Italia sasa hivi, maana naambiwa kwamba ndo baada ya interview hiyo safari ya kurejea Italia, sio? Ukiwa huko muziki unauweka pembeni kabisa?
Hapana, na muda wa kuenda shule, nikirudi shule nafanya homework, alafu naenda kwenye darasa ya mziki ambayo ni jioni nikishamaliza shule.
Oh. Mhm.
Na nafanya pia basket, nasoma drums, nasoma pia kinanda.
Unacheza basket wewe? Mimi ni mchezaji mzuri wa basket.
Ndio.
Kulikuwa na uwanja hapo ningekupa mpira wangu tucheze. Oh, hongera sana. Una vingi unafanya. Hupendi kukaa idle inaonekana.
Ndio.
Ah, sawa. Na ungependa kufanya muziki hata ukiwa mkubwa au hiyo ni ndoto ambayo unadhani huko mbele ya safari utaachana nayo?
Mimi napenda niendeleze na mziki kwa sababu napenda sana mziki. Kwa sababu tangia mdogo napenda mziki, kwa hiyo yani ni kitu ambacho ninacho moyoni.
Oh, wow. Na kati ya mama na baba, nani ambaye ana asili kidogo ya muziki?
Wote wawili.
Wote.
Sababu wote wawili walikuwa wanapenda kunisikilizisha mziki.
Mm.
Mama yangu alikuwa anaimba na baba yangu alikuwa anapenda sana miziki ya kiasili ya Kiafrika na miziki mbalimbali. Alikuwa anapenda sana kusikiliza miziki.
Oh. Kwa hiyo wote kwa 100% wanakusupport.
Ndiyo.
Na umekuja na mama yako hapa, yeye anakuwepo around mara nyingi pia unapokuwa unafanya video au nani zaidi ambaye unakuwa karibu?
Nakuwa karibu na wote wawili.
Hata baba.
Ndiyo.
Na sasa hivi umekuja naye ama this maana simuoni hapa. Au umemwacha?
Nimekuja na mama.
Au umekuja na mama peke yake. Wow. Na pamoja na muziki, ukiwa mkubwa ungependa kufanya kazi gani? Kazi gani ambayo inakuvutia kufanya?
Napenda ni mcheze basket, niwe mchezaji mkubwa wa basket na ndiyo.
Kweli? Wow. Mm.
Napenda pia niwe mpelelezi.
Mm.
Mpelelezi na kucheza basket.
Yeah. Okay. Unapenda kuwa polisi then kuwa mpelelezi. Kwa nini unapenda kushika wahalifu? Eh.
Kwa sababu mimi na michezo mingi kuhusu hiyo, kwa hiyo mimi napenda kuwa na michezo mbalimbali.
Oh.
Kwa hiyo yani nimevutia pia na huyo kitu cha kupeleleza kwa sababu mimi pia inaleta amani.
Okay. Maana yake inawezekana unapenda sana kuangalia movie wewe, sio? Eh? Zile series za CSI.
Siangalii sana movie, mimi napenda kusoma vitabu, nasoma vitabu kuhusu upelelezi, kuhusu historia mbalimbali kwa sababu nikiwa hapa Tanzania TV siangalii kabisa kwa sababu nje kuna sehemu nzuri za kucheza na wenzangu.
Eh. Eh. Yeah. Hauangalii ukiwa kwa TV?
Siangalii.
Inatosha kuangalia mazingira ndani ya nje.
Ndiyo, naenda nje, najifunza michezo mbalimbali.
Mm. Ukiwa Italia kwa mfano, kitu gani ambacho unakikumbuka sana cha Tanzania?
Nakumbuka mazingira yake, chakula.
Mm. Ah, chakula gani huko kigumu kukipata?
Pilau, lakini mama yangu anaweza kunipikia.
Anaweza. Yeah, ndo raha yake. Kwa hiyo una miss pia watu bila shaka. Tamaduni zinatofautianaje? Tamaduni umeongea kwenye wimbo wako. Utamaduni gani wa Tanzania unaupenda sana ambao ukiwa kule haupati?
Napenda kwamba Watoto, tamaduni za Kitanzania kwamba kuna watoto wanacheza michezo mbalimbali. Ni mama yangu ameniambia pia michezo mbalimbali, yani nimegundua kama kuna michezo mengi sana ambayo haihusiani na video game, haihusiani na TV na simu. Kwa hiyo siku hizi yani watoto wanapenda sana kuangalia simu, video game, vitu hivi ambavyo sio kwa utamaduni na vijengi sana akili.
Oh, wow. Kule watoto wenye umri kama wako wewe wanacheza nini zaidi? Wanafanya michezo gani? Wa Italia wenyewe kabisa.
Sasa hivi wanacheza kidogo, wengine yani hamna utamaduni kama hapa ambao unaweza kucheza nje. Tunacheza nje, yani kuna sehemu za kucheza, kuna sehemu za kucheza mpira kama basket. Mi basket nachezaga sana sana kule na timu kabisa.
Wow.
Na tunafanya michezo mbalimbali, lakini kuna zaidi game hivi vitu.
Mbona kwenye peji yako ya Instagram hatuoni sana video ukicheza basket, ama hutaki kuonesha watu uwezo wako?
Hapana. Zipo.
Tuwekee, zipo. Nikipita nitaziona.
Ndio.
Ah, basi nitazichungulia. Nani ambaye ana manage account yako ya Instagram?
Ana manage Multaza.
Okay.
Na ana msaidizi wake Dangi Boy.
Oh, okay. Sawa. Wewe kwa hiyo hauigusi?
Mimi siigusi.
Oh.
Kabisa.
Ukiwa mkubwa utakabidhiwa. Lakini bado sasa hivi labda ukiwa miaka 8 bado, maana una miaka 10 wewe. Kwa hiyo miaka 8 ijayo labda ndio utakabidhiwa. Hapo itakuwa imeshafikisha followers labda 300,000. Ah, no, itakuwa milioni huko na zaidi, kwa sababu kama ukiendelea kufanya muziki, kwa sababu naamini kwamba hautaacha, na wewe mwenyewe umesema ukiwa mkubwa utaendelea kufanya muziki, sio?
Ndiyo.
Kwa nini uko unajivunia sana na nchi yako ya Tanzania? Wengine wakienda nchi za watu kama hivyo uko Italia wanapenda sana kile wanachokuta huko, lakini wewe unaonekana kwamba unajivunia mno na nchi yako ya Tanzania. Kwa nini? Kwa nini unaipenda sana Tanzania?
Kwa sababu Tanzania ni ina upendo, ina amani na kuna mazingira mazuri sana. Nikija huku Tanzania nafurahi, naenda kuangalia utalii, naenda kuangalia wanyama na kuna vitu vingine ambavyo ni vizuri pia. Alafu watu wana upendo, wana amani, hamna ubaguzi.
Okay. Umetembelea mbuga gani tangu uje Tanzania katika kuja kwako na kurudi? Maana kuna video nimeona ile ya utalii, sio? Ulikuwa mbugani kule?
Saadani, napita pia Mikumi.
Wow.
Naangalia wanyama, napenda sana wanyama.
Mnyama gani unampenda?
Twiga na tembo.
Ah, na mnyama gani unamuogopa? Mimi watoto wangu wanaogopa sana nyoka. Wewe nyoka uogopi?
Mimi nyoka siogopi kwa sababu si yani kukutana sana naye sijawahi, lakini labda kumuona hivi anifuate sipendi.
Kumuona kwenye TV. Watoto wengi wa kike nyoka hawampendi. Sawa. So una nyimbo takriban 4 sasa hivi, inaweza kawa zimeshafika 5. Unatarajia kuwa na kitu kama album kwa pamoja siku moja au?
Ndiyo, nikiendelea kutoa nyimbo.
Wow, siku moja. Baada ya hapa tutegemee wimbo mwingine baada ya mwaka mmoja ama tutarajie hivi karibuni baada ya Tamaduni? Ama hii Tamaduni ilielie kwanza, au una nyimbo nyingine zipo studio tayari? Zipo nyingi?
Ndiyo. Ndio.
Wow. So kumbe wewe sio mvivu eh? Maana wengine wana rekodi mara moja moja.
Hapana, kwa sababu mimi napenda.
Ndio maana una nyimbo nyingi. Oh, wow. Kitu gani ambacho ungependa kumshauri mtoto mwenzio ambaye pia ana ndoto ya kufanya muziki yeye, lakini pia wazazi wake, ungependa kumwambiaje? Nataka umwangalie hapo, umwambie ushauri kutoka kwa Dinamite.
Kwamba kama una kipaji, kama unapenda kitu iendelezee, kwa sababu kipaji ni kitu ambacho kinatoka moyoni, na kama unakipenda kiukweli, naomba wazazi waendelezee watoto vipaji, kwa sababu bila kuwaendelezea watoto kutakuwa hamna uimbaji, hamna Wachezaji wa mpira, watu mbalimbali watakuwa hawapo. Ni muhimu kwamba tokea mdogo unatakiwa kumtunzisha mtoto kipaji ili aendelee na aendelee zaidi kupenda na aendelee kukifanya kiwe kizuri zaidi.
Wow, maneno mazuri sana, kwa sababu wazazi wengine wanawakataza watoto wao kufanya muziki ama michezo kama soka, basket na nini, wakifikiria kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikawapoteza, lakini ni wazi kwamba muziki umeweza kuwapa mafanikio watu wengi sana. Ukikutana na hawa, umeshakutana na Ben Pol ama na Diamond?
Na Ben Pol huwa tunapigia, yani tunasikiana kwa njia ya simu. Na Diamond bana.
Oh, umeshaongea naye. Oh, sawa. Kila mmoja nataka uongee naye chochote ambacho una wish kumwambia. Tukianza na Ben Pol afu Diamond, ungependa kumwambiaje Ben Pol, labda kumshukuru ama chochote?
Nakushukuru sana Ben Pol kwa sababu unanisupport sana, una upendo sana. Nakushukuru sana, yani sana sana na sana.
Na Diamond?
Diamond, mi tangia mdogo nasikiliza sana nyimbo zako. Yani napenda sana nifanye pia kazi na wewe na pia na Ben Pol, na yani napenda siku tuje kukutana.
Wow. Na una bila shaka kwa sababu umeanza kumsikiza Diamond tangu ukiwa mdogo, kuna wimbo gani wa Diamond unaopenda ambao ungeweza kutuimbia?
Moyo wangu.
Hebu tuimbie.
Moyo wangu mama, moyo wangu mama, moyo wangu mama, unanitesa mama.
Ben Pol?
Ya Sofia.
Aha.
Sofia, Sofia, ah, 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 ah. Sofia, Sofia, ah, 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 ah.
Wow. Sasa tuimbie pia wimbo wako wa tamaduni.
Enyi wazazi kumbukeni kutukumbusha mila zetu, kwani ndo asili yetu, kujua tamaduni zetu. Ukienda Morogoro, wapo Waluguru na Wapogoro.
Unatuimbia kidogo sana eh? Haya, lengo lake anataka uende ukaangalie video yake, sio?
Ndiyo.
Mfuatilie binti yetu huyu, naamini atakuja kutupa sifa kubwa sana nchi yetu. Kwa hiyo tumsupport kama hivyo ambavyo sisi tunafanya. Nitakuwekea by the way link kwenye description ya ngoma yake iitwayo Tamaduni, ndio ngoma yake mpya. Muongezee followers pia, subscribers pia, na unaweza ukamfollow pia kwenye Instagram. Unaweza ukataja Instagram handle yako vizuri bila kuikosea?
Ndiyo.
Hebu tutajie.
Dinamite TZ.
Dinamite TZ. Usihofu, pia nitakuwekea link ya Instagram yake hapo kwenye description, kwa hiyo itakupeleka straight, au sio? Msupport binti yetu Dinamite Giuseppe, si ndio? Baba yake anaitwa Giuseppe. Inatamkwa hivyo.
Ndiyo.
Haya. Msupport Dinamite kama ambavyo nimekuambia anawakilisha vizuri sana Tanzania. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena, kwa heri.